Sasa pasta, naomba tuchukulie hatua kisheria, tuweze kuenda na hiyo exhibit ambayo inapigia wananchi kelele. Hiyo inaitwa noise pollution.
Sio kelele.
No, Pastor, let's not argue on something that is common sense. What?
Damu ya Yesu inakufunika. Thank you, Jesus.
Mtoto si anaumia na hii kelele. Mtoto si anaumia na hii kelele. Wewe unaweka mtoto kwa hii kelele. Hii ni ya nani?
Kuna vitu nashika zinakutoroka. Umekaribia kiti cha enzi tupate msaada. Wakati umekimbilia kwa dhambi, kimbilia kwa Yesu muone Mungu.
Njoo, njoo. Hapa ni pipeline, mtu amewekea watu kelele kwa estate. Habari yako?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi was trending kwenye mitandao ya kijamii za today. Geoffrey Mosiria ambaye ni katibu mkuu wa mazingira hii kaunti ya Nairobi, as he was undertaking environmental cleanup efforts pale Pipeline, he observed with deep concern the increasing levels of noise pollution caused by numerous pastors and religious gatherings playing excessively loud music throughout the day and night. This is a densely populated residential area, and the constant noise is severely affecting the quality of life for many residents, especially children, the elderly, and those who are ill or working from home. Nairobi County government will take firm and urgent steps to address this issue. Guys, kindly continue watching the video and don't forget to subscribe.
Ruhusa ya kupigia watu wote kelele. Watu hawezi lala kwa manyumba yao sababu ya hii. Hebu mwite.
Ndio amekuja.
Habari yako pastor? Unafanya kazi nzuri sana. Lakini hebu nipatie noise permit yako ya kupigia watu kelele. Umeongelesha hao watu wote kuambia hii muziki iko sawa? Ha?
Wanapenda muziki yake na wanafurahia.
Sawa, wacha nikuelimishe. Hii inaitwa noise pollution when you don't involve your neighbors. Muziki lazima ikuwe license, ufanye public participation, involve the neighbors, wakubaliane nayo. Nasema hivi, hawa majirani umewauliza kwamba unataka kuwahubiria?
Okay,
Wako na watoto wadogo kwa nyumba. Pasa mimi sichukii neno. Mimi ni Mkristo kama wewe.
Yes.
Na nimeokoka kama wewe. But when the noise becomes too much, it becomes a public nuisance. Unaona watu wote wanaishi hapa? Huyu ni mama alikuwa na mtoto mdogo pale, namuuliza huyu mtoto, hiyo speaker inaumiza yeye masikio. Hebu kuja uone. Ule ni mtoto mdogo.
Akakwambiaje?
Unaona ule ni mtoto mdogo. Sasa pasta, naomba tuchukulie hatua kisheria, tuweze kuenda na hiyo exhibit ambayo inapigia wananchi kelele. Hiyo inaitwa noise pollution when you don't involve your neighbor.
Okay. Hiyo plani ilikuwa nayo.
Plani ya nini?
Hiyo nini? Hiyo kuja kuchukua hiyo nini? Hiyo Nisikia mara nyingine ukisema inatokanga elfu 10.
Permit. Simuliona huko nilikataza watu ukitaka kuhubiri, mbona rafiki yako?
Hata huyo ni rafiki yangu Huyo mwenye huyo pastor.
Na yeye ashachukua kiwanja. Mbona usichukue kiwanja uhubirie huko mbali na watu?
So hatuwezi hubiria mbali na watu kwa sababu hao watu Kwanza nikikaa wiki 2 wana pastor, si umekaa sana bila kutuhubiria.
Yaani nasema hivi.
Kwa nini? Maana inategemea na kile.
Uko sure?
Yes, ukiwauliza wanafurahia.
So hapa Pipeline mnapenda hivyo kelele?
Sio kelele. Nasikia
Nataka niulize hawa watoto. Watoto, unaweza kusoma na hii kelele? Ha?
Uliza.
Hey, the pastor, let's not argue on something that is common sense. What you do is this. You stop this noise. Kwa heshima tu, nakuomba kwa heshima.
Niweke sauti kidogo.
Uzime. Hubiri na hiyo bila. Sasa sikatai neno la Mungu. Mimi sizuizi neno la Mungu. Mimi ni Mkristo kama wewe. Lakini hii kelele, hao watu wako na watoto wadogo kwa hizi manyumba watalala aje?
Sasa watu unajua
Hebu nipatie mahali wamekusainia kwamba wahubirie.
Okay, sina hiyo nini, lakini ukawauliza wao wenyewe hata wao wenyewe
Nipatie namba yako. Nipatie namba yako nitumie environment officer hapa kuja kupatia notice.
Nakuambia stop hiyo kelele.
Mimi hata sina shida na hiyo. Sina shida. Na nitakuja huko kwenu by the way.
Sawa, enda upewe permit, alafu uliza majirani wote wakusainie kwamba wako ready kusikiza gospel yako na hiyo kelele ya juu.
Wanahitajikana kama wangapi?
Utakuwa guided na environment officer. Kwa sababu hao watu wote they have to agree with you. Chairman wa nyumba kumi wa hii area kusaidia.
Yes.
Sasa na uongozi hapo wakusaidia kwamba wanataka uhubiri. Mimi sijakataa wewe kuhubiri, lakini kelele ndio sitaki. Kwa sasa naomba tu zime uhubiri vile. Tafadhali pastor, kwa heshima. Sijakataa neno la Mungu. Wewe ni ndugu yangu. Sawa.
Unajua nimehubiri miaka 7 nikiwa sina
Na nipatie namba nipande mbegu ya sadaka. Namba ya simu nipande ama uchukue sadaka.
Okay. Huanga nachukua lakini kwa mtu akiwa amesikiza neno.
Sawa, mimi naona unafanya kazi, naweza changia mahali upate mafuta uende upeleke neno mbele.
Ah, ni vizuri wewe tu.
07
0793 011 716.
011 716. Sawa, nimeweka ya neno 500.
Nimefanya vizuri.
Naitwa nani?
Naitwa Pastor Bernard.
Bwana asifiwe. Please, Pastor Bernard. Hao watu wana complaining kwangu sana. Ndio maana niko pipeline. Kelele na barabara ile uchafu iko hapa ndio tunaangalia sasa hivi. Sasa niruhusu niangalie ile barabara tutengeneza pale.
So Niliona ukitengeneza hata nilijua utakuja.
So hapa ndio nimebakisha naangalia Monday ama Tuesday, but hiyo kelele yako izime. Neno liendelee lakini bila hii muziki. Kwa heshima. For now.
So nisihubiri.
Na nataka pia mapasta wengine, sijasema usihubiri. Hubiri na mdomo bila hii.
Unajua sasa
Ideally tungechukua hii.
itabidi najua. Itabidi nihubiri sasa nikitembea. Nikitembea. Lakini najua hiyo kuhubiri inachokesha sana kuhubiri bila.
So, kwa hivyo upigie watu kelele.
Sijasema ni kelele.
Si kila mmoja anataka neno na si kila mmoja anaishi hapa ni Mkristo. Kuna watu wengine ni Waislamu, wengine ni Wahindi, wengine ni dini zingine different different. Hata wengine maybe ni wachawi hawataki kuhubiriwa waokoke. Aje ndugu?
Poa sana.
Sasa hubiria mtu kama huyu aokoke huyu. Wewe umeokoka?
Mimi sijaokoka, mimi nimeokoka.
Ni toa sadaka basi. Eh?
I'm a Muslim buda.
Wewe ni Muslim?
So Mosiria, mimi sina shida na hiyo.
Sasa nimeshukuru.
Sina shida na hiyo.
Lakini nakuomba muziki uzime kwa heshima. Kwa sababu natuma environment officer hapa akuja kumuona.
So unataka nifanye nini sasa?
Sasa uzime hii.
Alafu what next?
Uhubiri bila. Mpaka utafute kiwanja yenye uko mbali na watu wako na watoto na wazazi.
Na wakikuja kusikiliza.
Wakikuja hapo utahubiria huko mahali watakuja kusikia. Lakini hapa hata hakuna mtu alikuwa hapo, uko peke yako. Si ya kukataza kuendesha neno, but nakwambia unaweza hubiri bila. Hii kelele ndio sitaki hapa kwa. Na hata kesho, kesho kutwa isikue. Yeah. Sasa
Nikichukua hiyo permit
ukifanya involve hao watu wakwambie ni sawa na uchukue permit, mimi sitakuwa na shida na wewe. Sawa sawa.
unajua nitaikujia. Namba yako ndio hiyo.
Namba yangu ndio hiyo hiyo.
Nitaichukua.
Sasa pastor, endelea na neno na neno litasimama.
Sawa sawa. Yeah.
Lakini neno liwe ni ile neno haiumizi majirani.
Yeah.
Asante.